Wa usafirishaji upande wa anga, kama nilivyosema, kwa kweli tunatekeleza miradi mingi. Leo nilikuwa nagusa maeneo mengi ya sekta ya usafirishaji na nishati. Kwenye upande wa anga tunafahamu kwamba Tanzania kufikia Julai mwaka huu, pamoja na ndege zetu mbili tulizoshaleta aina ya Bombardier, tutakuwa na jumla ya ndege nyingine 4 zinakuja, ikiwemo ndege yetu au ndege ya ndoto zetu Boeing Dreamliner. Kufikia Julai hii habari tutakuwa hatuna, tuanze kuzungumza mengine. Sasa unaletaje ndege zote hizi mpya za kisasa katika eneo ambalo viwanja vingine ni vidogo, vingine vina changamoto za msingi? Sasa kwa ujumla tunachosema mpaka tunapozungumza sasa hivi, serikali inatekeleza ukarabati, upanuzi au ujenzi wa viwanja zaidi ya 10 nchini. Yako maeneo tunajenga, tunapanua. Kwa mfano Dodoma tumeshakamilisha urefushaji wa uwanja, na kwa Dodoma kwa sababu niko hapa nigusie tu, tutakuja kulieleza. Kuna tayari kazi fulani imeanza kufanyika kuhusu uwanja wa kimataifa wa Msalato. Nafikiri tuupe muda kabla mwezi wa pili hivi, mwezi wa 4 hivi April au wa 5 nitauletea taarifa yake ya kina. Lakini kuna kazi imeanza kuhusu uwanja wa kimataifa wa Msalato. Utakuwa wa kimataifa. Lakini kwa Dar es Salaam nafahamu tunapanua uwanja kwa kujenga Terminal 3, jengo la abiria la Terminal 3 litakuwa la kisasa zaidi, na jengo hili mpaka sasa limekamilika kwa asilimia zaidi ya 50. Lakini tumejenga jengo la abiria, watu ambao waliwahi kushuka uwanja wa Songwe, uwanja wa kimataifa wa Songwe ule Mbeya. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa jengo la abiria. Uwanja mkubwa mzuri, lakini ukishuka pale kulikuwa na changamoto. Sasa nafikiri jengo la uwanja huu linaonekana pale. Jengo la kimataifa la Songwe tumeshakamilisha asilimia 50. Waonyeshe hapo. Linakamilika na nafikiri soon litafunguliwa Songwe. Wanaoifahamu Songwe ile ya mwanzo watakubaliana na mimi. Kazi kubwa imefanyika. Tunafanya kazi kama hiyo viwanja vingi sana nchini, kupanua majengo Tabora, Mwanza, kuna kazi inaendelea Geita, Shinyanga, Sumbawanga, Mtwara, Musoma, karibu kila eneo, Kigoma, kote huko kazi zinafanyika. Kwa hiyo mimi nimekuja tu hapa leo kuwathibitishia Watanzania kwamba kwanza serikali yao inaendelea kuhakikisha fedha za Watanzania zinatumika ipasavyo, na ushahidi wa mdogo tu kwa leo ni huo. Lakini pili, tuhakikishie kwamba tunachoahidi tutakitekeleza. Asanteni sana.